Zinatekelezeka? Tiririka hapa tukusikilize kupitia 06 0742 111 777, 0742 111 777 au kupitia social media accounts zetu kwenye Instagram, TikTok, Facebook pamoja na YouTube @MjiniFM. Tutakupata vizuri tu. Mimi naitwa Barbara Hassan by the way.
Ah, kabisa. Na mimi naitwa Evans Bukuku. Tunaye pia hapa, yeye ndio mwenyekiti wa chama cha Makini.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Yeye anaitwa ndugu Coaster Kibonde Makini. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Naitwa Coaster Kibonde.
Coaster Kibonde.
Hiyo
Ehe, ndio jina.
Eh.
Makini mbona au ni unataka iwe AKA?
Hapana, hapana.
Eh.
Ah, huyu hapa. Yani Evans unamlazimishia.
Naiongezea.
Unaiongezea?
Unavaa husika ya chama. Ase ndugu, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwema kabisa.
Ni kwema kabisa, nimekaribia.
Naomba usogee kwenye mic kidogo hapo. Inabidi
Nimekaribia, nashukuru sana.
Karibu.
uzoee vitu hivi. Hivi inabidi uzoee wakati unakuwa rais.
Ni kweli.
Uvizoee. Sasa leo tunaongea na wasikilizaji wetu kuhusiana na ahadi ambazo viongozi wa vyama mbalimbali wametoa.
Ndio bwana. Nashukuru sana.
Na wewe umekuwa ni mmoja katika watu ambao katika ahadi watu wasema nasikiza hapa kwa makini hivyo hivyo kama vile chama cha Makini kinavyosema.
Ni kweli kabisa.
Sawa?
Ndio kabisa.
Labda unaweza kufungua tu kwa sera zako zikoje sasa hivi?
Nasema sisi kama chama cha Makini na mimi nikiwa kama ndio mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mr. Coaster Jimmy Kibonde, sisi katika chama chetu tuna vipaumbele vyetu vitatu vya msingi sana ambavyo pindi tu tukitwaa madaraka ndio tutaanza kuvishughulikia kwa hali ya juu. Tumesema kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu, na kipaumbele chetu cha pili ni kilimo, na kipaumbele chetu cha tatu ni afya. Tumezungumza dhahiri shairi ya kwamba endapo Watanzania watatuchagua Oktoba 29 na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kututangaza au kumtangaza Coaster Jimmy Kibonde kuwa rais wa awamu ya 7 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumesema elimu, tutatoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu.
Hadi chuo kikuu.
Ni bure.
Okay. Kwa mambo ya bodi ya mikopo itakuwa haipo tena.
Hakuna hicho kitu. Ni bure kabisa.
Okay.
Na ndio maana tumesema wanafunzi wakae, hawatakuwa na stress ya masomo.
Haijalishi wako wangapi.
Haijalishi nchi hii inazalisha wanafunzi wangapi kwa mwaka, wanafunzi wote masomo yao yatagharamiwa na serikali. Wao itakuwa ni kwenda tu kwenye hivyo vyuo, kama ni sekondari, kama ni shule za msingi na zile shule za awali, ni wao kwenda, lakini kila kitu kitagharamiwa na serikali ya chama cha Makini.
Okay. Kuna watu wanasema ni rahisi kuongea na leo hii tunadadavua na kuchanganua na kuchekecha hizi ahadi.
Ndio.
Kwa sababu hizi pesa sasa lazima zitoke mahala.
Ndio kabisa. Ni kweli kabisa.
Mwaka huu budget imekuwa takriban trilioni 55.
Ni kweli kabisa.
Hizi pesa unahisi utatoa wapi au utamnyang'anya wizara yupi ili wewe utimize kwenye elimu?
Ndugu mtangazaji,
Mimi ni Evans tu, mimi ni Evans.
Evans.
Mimi na huyu wote Barbara.
Haya, Mr. Evans. Ni kwamba serikali ya chama cha Makini itakwenda kukusanya kodi kwa Watanzania, na pia tuna rasilimali za kutosha.
Ndio.
Maana yake tuna madini nchini, pia tuna bahari, tuna misitu, tuna mito. Vyote hivyo ni vyanzo na maziwa vyote ni vyanzo vya kukusanya fedha.
Maziwa yale.
Kwa hiyo tunaamini pia Watanzania wanalipa kodi. Kwa mapato hayo serikali itakwenda kuyasimamia kikamilifu na hatimaye tukapata fedha za kutosha kwa ajili ya kwenda kutoa elimu bure kwa Watanzania.
Kwani hadi sasa hivi unajua hadi ile video imetrend ile ya Diamond na Jux na nani anaitwa nani? Pose kwa Pose. Dimples.
Ommy Dimpoz.
Wanaongea kuhusu bwana fanyeni kazi, acheni uvivu. Ni kwamba sasa hivi tayari hata kodi zinazokusanywa sasa hivi ziko nyingi na bado kuna malalamiko kwa baadhi ya watu kwamba bwana hizi zimekuwa nyingi sana. Sasa wewe utahamasisha vipi Watanzania Walipe zaidi kuliko walivyo sasa hivi, au una maarifa gani?
Hatuendi kuwafanya Watanzania walipe zaidi. Ni kwamba Mtanzania atakwenda kulipa kile anachostahili kukilipa.
Okay.
Na pia tutakwenda kuangalia kwenye masuala mazima yanayohusiana na migodi ya madini. Maana yake serikali yangu itakwenda kuangalia, sio kwenda kuvunja ile mikataba ya madini, bali kwenda kuangalia ile mikataba ya madini ambayo tumeingia kati ya serikali na wachimbaji wa madini.
Okay.
Je, ina tija kwa Watanzania? Kwa hiyo pale tunakwenda kuangalia sasa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba pengine kama itakuwa ina tija au itakuwa na tija, tutakwenda kufanya mashauriano na wawekezaji ili sasa pande zote zisiumie, upande wa serikali usiumie na wale wawekezaji pia wasiumie. Kwa hiyo ni maeneo ya namna hiyo.
Mimi nakaa nasikiza kwa makini hapa. Kwa sababu tayari hata serikali yenyewe kuna baadhi ya makampuni makubwa ambapo kuna zile free on board shares zile asilimia 16 fulani ambao ni ya serikali.
Haina shida. Ni ya serikali.
Lakini sasa issue za budget safari hii naona Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza sana kwenye kilimo. Ni hapa ni eneo la pili kwako.
Ni kweli kabisa.
Chama cha Makini.
Cha Makini. Yeah.
Budget imeongezeka sana maradufu sasa hivi. Nyinyi mtaongezea tena hapo, elimu ushaongezea sana. Hicho kilimo utafanyaje sasa hivi?
Kilimo sisi tumezungumza dhahiri shairi, endapo Watanzania watatuamini na kutupa kura Oktoba 29, serikali ya Chama cha Makini, kwanza tumesema tutagawa ekari 5 kwa kila kijana wa Kitanzania, na tumebaini ya kwamba kuna vijana wa Tanzania milioni 21.3, na wakati huo huo sio kwamba vijana wote milioni 21.3 wanajishughulisha na kilimo. Kuna vijana wengine wataajiriwa na serikali kwenye taasisi za serikali.
Sawa.
Pia kwa kuwa tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda, kuna vijana wengine watakwenda kufanya kazi kwenye viwanda. Kwa hiyo kuna wale vijana wanaosalia ambao watahitaji kwenda moja kwa moja kujishirikisha na kilimo, ndio wao sasa tumewalenga, ambao kila kijana tutampatia ekari 5, na zile ekari 5 ambazo tutazitoa sisi tukiingia madarakani, kwamba zile ekari 5 zitapimwa, na zikipimwa unapewa ekari 5 na hati. Kwa nini tumesema tutatoa na hati ya ekari 5?
Yes.
Kwamba tunaamini ya kwamba vijana wengi hawaaminiki kwenye taasisi za fedha.
Hawaaminiki kwenye taasisi
Za fedha hawaaminiki. Kwa hiyo hawakopesheki. Maana yake ni nini sasa? Na ndio maana tumeona tunampa shamba, alafu serikali inafanya mpango wa kimakusudi wa kuhakikisha lile shamba linapimwa na kijana anapata hati, ili mradi tu aweze kuaminika kwenye taasisi za fedha. Maana taasisi za fedha haziwezi kumwamini kijana ambaye ana dhamana. Kwa hiyo tunaamini mashamba hayo yatakuwa ni sehemu ya dhamana ya hao vijana kuaminika kwenye taasisi za fedha na kukopa fedha.
Mimi nina maswali mawili tu, lakini nitakuja kujibu baadaye. Kwenye hilo hilo kuwa mosi, ukiwapa hati za yale mashamba ina maana wengine yani vijana ambao wanaendelea kukua sasa wakija kuwa katika umri ule wao, ina maana hawatarithishwa yale mashamba kwa sababu wale si tayari wanaya own, ni ya kwao, wana title deed za kwao, yana majina yao.
Ni kweli.
Kwa hiyo wale watapewa sasa nani, watapewa sasa sehemu nyingine. Na pili, ni maeneo gani ambao mlikuwa mmewaza kuwapatia hayo mashamba? Maeneo gani tutakuja kutuambia tu baadaye.
Haina shida.
Kwa sasa hivi tunaenda kwenye taarifa ya habari ambayo ni Jicho la Nje na Jamal ambaye anakuja kusoma hapa, alafu tutaenda kwenye Sports Countdown na mengine mengi katika saa ya pili ndani ya Big City Breakfast. Kwa hiyo endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Barbara Hassan.
Naitwa Evans Bukuku.
Good morning.
92.5 Mjini FM Kinondoni inasikiliza.